So jambo baya, anaweza akafanya naye akampa mkataba naye akapata kujikimu. Sio kitu kibaya, kwa sababu ukimwona mtu anakutafuta kwenye chochote upate riziki, huyo mtu ni mzuri, anatakiwa aheshimiwe zaidi. Kwa mimi nampa hongera sana Nasibu, lakini sio tu Nasibu, hata Anjella anamwambia apambane, apige kazi, kaaminiwa basi naye awaaminishe zaidi.
Unaona ni sahihi Diamond akimsaini Anjella pale Wasafi?
Sasa ni mambo ya kibiashara. Kwa wao kama WCB wataona ni mtu sahihi kwao, ni kitu kizuri wakimsaini, lakini kama wataona hawana nayo umuhimu wa kumsaini, basi anaweza kufanya naye biashara, kwa sababu kusainiwa ni wewe mpaka utakapona. Yaani kama timu za mpira zikiona zina uhitaji wa mchezaji fulani, ziko tayari kumnunua. Kwa na mpira ni hivyo hivyo, ni na muziki ni hivyo hivyo. Akiona Nasibu ana haja ya kumnunua au kufanya naye kazi, atamsaini, atafanya kazi pamoja. Lakini nadhani Anjella anajua ni msanii mzuri, anafanya kazi nzuri, Watanzania wamemuelewa. Na mimi sina mashaka naye, anafanya vizuri ya.
Tumeona Doto Magari kaongeza mke wa pili au ni mke wake yule yule?
Doto mke wake amefunga naye ndoa, alikuwa hajafunga naye ndoa, na tunashukuru kwa sababu mmoja wa vitu ambavyo tulikuwa tunamlingania ni kujitahidi kufunga ndoa, kwa sababu si dini zetu zinatukataza kukaa na wanawake ambao hatujafunga nao ndoa. Kwa hiyo tumemshauri, mwisho wa siku amepokea ushauri wetu na amefunga naye ndoa na Bi Aisha. Kwa tunamwombea heri nyingi sana katika ndoa ile. Mwenyezi Mungu awape mapenzi, awape mahaba, wapendane, wavumiliane, kwa sababu ndoa ina safari ndefu. Lakini mwisho wa siku Doto anamjua mke wake na mke wake anamjua Doto. Kwa hiyo wataishi kwa kupendana na kuvumiliana zaidi na zaidi. Mwisho wa siku atafika tu sehemu nzuri.
Tumeona kwa watu maarufu imekuwa kwamba wanaweza akadate miaka mingi, lakini wakishaingia ndani ya ndoa unakuta miezi miwili, miezi mitatu wameshaachana. Hivi nini kinakuwa ni chanzo mpaka wanakuwa kwenye mahusiano wanatumia muda mrefu, lakini wakishaingia kwenye ndoa mambo yanakuwa tofauti?
Nadhani ni kukosa sasa kuvumiliana. Nimekwambia ndoa inahitaji uvumilivu. Kukoseana kupo, kwa sababu hata vikombe wanasemaga kwenye kabati vinagongana. Kwa hiyo hii sembuse sisi binadamu wote tunaishi nyumba moja. Kwa hiyo tunatakiwa tuvumiliane, tustamiliane, mmoja awe mdogo, mmoja awe mkubwa, na mwisho wa siku mbona ndoa zitafika? Mbona wazazi wetu walikuwa wanaishi mpaka wanazeeshana? Kwa hiyo ni sisi ujuaje tumetuzidi, lakini tukishimiliana, tukipata dini zinavyotuelekeza, kila mtu akijua thamani yake kwenye ndoa, mume akijua thamani ya mke na mke akijua thamani ya mume, wote tutafikishana vizuri mpaka tutazeeshana.
Kitu gani hasa kimefanya Doto Magari achelewe kuoa?
Sasa kuoa nadhani kuoa ni mipango ya mtu. Kuoa ni mipango ya mtu na namna gani ambavyo wewe mwenyewe umejipanga kwenye hiyo ndoa yenyewe. Kana nadhani labda alikuwa hajajipanga, lakini sasa hivi kaona sasa ni wakati sahihi wa kuoa na ni vizuri. Sasa unatakiwa uoe wakati moyo umesharidhia, lakini wakati huo una uwezo wa kifedha, una uwezo wa kila, unaweza kwa kila kitu kumhudumia mke na nini na nini na nini ya.
Tegemea huenda akaongeza mke wa pili, mke wa tatu mpaka wa nne kama dini inavyoruhusu.
Sasa hiyo ni matakwa yake akiona na kwa sababu kuna sheria pia za kuoa. Sio tu kama unataka unaoa, kama unaweza kuwahudumia, unaweza kutenda haki, unaweza kuwatendea busara. Kwa akiona yeye anakizi hivyo vitu, basi sheria inamruhusu kuwa na nafasi ya kuoa mpaka wake wanne. Si ni Muislamu, ni sunna ile. Kwa hiyo sasa lakini sheria tuitumike vizuri. Wengi wao wanaoa lakini hawapati sheria. Sheria inataka, ametuelekeza vizuri. Uwe mwadilifu, utende haki kwa kila mtu, sio tu ili mradi unaoa. Kwa hiyo yeye akiona na hivyo vigezo, basi anakaribishwa kufanya noswa, kuongeza.
Wengi wamekuwa hawafuati hizo sheria. Unalipi la kuwashauri watu ambao wana mke wa pili, wanawake wawili, lakini mmoja anakuwa anapendwa zaidi kuliko yule mwenzake?
Sasa ukiwa na uwezo kupata sheria ambazo zimekuelekeza na dini yako inakuwa haifai. Kwa hiyo unakuwa sio miongoni mwa ambao sheria itakuruhusu kuwa na wake wawili. Itakuwa haifai kwako kuwa wake wawili. Lakini ukifuata sheria inavyotaka basi ile sunna itakuwa inakuhusu. Lakini kama utakuwa huwezi kutenda uadilifu basi utakuwa ndoa unaikosea na utakuwa unakosea pia hata mafundisho ya dini.
Mbona mke
Yeah, mimi na familia, taisi kosa familia na mke.
wangapi?
Na mke sema bahati mbaya mimi sio mtu ambao wa kuweka sana mahusiano kwenye mitandao ya kijamii kutokana na dini na tukataza na nini, lakini mwisho wa siku tuna familia. Mimi ni mtu mkubwa, lazima niwe na familia na watoto. Haya.
Na unategemea kumuongezea mke wa pili?
Inshallah kama itahitajika, nafsi itaona sasa inaweza, tutafanya, kwa sababu si ni Muislamu. Nikwambia nafasi ya kwanza pia tuna ya nne, nikiona inaweza ikiona na inanifaa naweza nikafanya, nikiona na uadilifu na nini na nini.